Kiongozi wa Azimio Raila Odinga sasa anataka kufutiliwa mbali kwa mkataba wa uagizaji wa mafuta ulioanzishwa na serikali ya Kenya Kwanza, akidai kuwa mpango huo, nikimnukuu, ni utapeli mkubwa ambao umeliacha taifa kwenye hatari kubwa ya kupoteza mabilioni ya fedha. Kulingana na Raila, mkataba huo si wa serikali kwa serikali na bado haijabainika ni vipi kampuni tatu, yani Gulf Energy, Galana Oil Kenya Limited na Oryx Energies Kenya Limited ziliteuliwa kushughulikia uagizaji wa mafuta nchini. Raila anadai hadi sasa Kenya imepoteza mabilioni ya pesa kwenye mpango huo. Chris Thairu na taarifa zaidi.
Kama mbinu ya kushughulikia swala la bei ya mafuta ambayo imekuwa ikipanda nchini, serikali ya Kenya Kwanza ilitangaza kuwa kuna mkataba wa serikali kwa serikali na taifa la Saudi Arabia na umoja wa UAE. Miezi 9 baada ya mkataba huo, kiongozi wa Azimio Raila Odinga amejitokeza na kudai kuwa serikali ya Kenya Kwanza iliwahadaa Wakenya.
There was no G2G. Kenya government did not sign any contract with Saudi Arabia or the United Arab Emirates. Only the Ministry of Energy and Petroleum signed a deal with the state-owned petroleum companies in the Middle East. Why Ruto chose to characterize the deal as a G2G is the first red flag that points to mischief in this deal.
Kwa mujibu wa kiongozi huyo wa Azimio, mkataba huo haujashughulikia matatizo yoyote ambayo serikali ya Kenya Kwanza ilinuia kushughulikia baadhi ya changamoto zinazowakumba Wakenya.
The scarcity of the dollar has continued. 5. The landlocked countries that depend on us for oil are abandoning our pipeline because it has become too expensive.
Raila anadai kuwa katika mkataba huo kampuni tatu tu ndizo zinazofaidika.
Our Gulf Energy, Galana Oil Kenya Limited, and Oryx Energies Kenya Limited got nominated to handle local logistics. But the handpicked distributors are selling oil to us at almost twice the price from bulk suppliers. I now know that the characterization of this deal as a G2G was meant to shield the three Kenyan companies from paying the 30% corporate tax.
Na sasa anataka serikali kufutilia mbali mkataba huo akidai umeshuhudia Kenya kupoteza mabilioni ya shilingi kwa kodi tangu kampuni hizo kuteuliwa, huku bei ya mafuta ikiendelea kupanda.
Ruto must immediately cancel the contract and revert to the open tender system, which ensured guaranteed supply of petroleum products.
Tayari serikali imejitokeza kupinga madai hayo ya kiongozi wa Azimio, wakishikilia kuwa hakuna fedha zozote ambazo Wakenya wamepoteza kwenye mkataba huo. Chris Thairu, KTN News, Nairobi.
Wakati hayo yakijiri, Rais William Ruto ametetea hatua alizochukua.